Katika kisa kilichoonekana kuwa uhusiano wa kibiashara kupitia mtandao, mwanamke mmoja katika eneo la Bamburi, kaunti ya Mombasa, ameachwa njia panda baada ya mwanawe kuibwa. Mshukiwa aliyetoroka na mtoto huyo wa miezi 9 alimhadaa Tina Kathini kama mteja wa nguo na bidhaa za urembo walipowasiliana kwenye mtandao. Na kama anavyotuarifu Francis Mtalaki kutoka Mombasa, mhudumu wa bodaboda sasa amekamatwa kusaidia katika uchunguzi huo.
Picha hii ya mtoto Mohamed Taki ndio aliyosalia nayo Tina Kathini baada ya mwanawe mchanga kuibwa kwa njia tatanishi mtaani Bamburi, kaunti ya Mombasa. Tina ni mama anayejitafutia riziki kwa kuuza nguo na bidhaa za urembo, mara nyingi akitumia mitandao ya kijamii. Licha ya kuwa mama aliyemhadaa aliwahi kununua bidhaa kwake mwezi Desemba mwaka jana, ziara yake ya Jumatatu imemwacha na hasara kubwa.
Huyu mtoto ndo kila kitu changu, ndo mtoto wangu wa kwanza, sina mtu mwingine mimi. Mimi ndo nang'ang'ana nilee huyu mtoto, na sasa nimechukuliwa hiyo furaha yangu, sina mtu mimi kabisa. Yeye ndo alikuwa kwa furaha ya maisha yangu, ninapoenda nilikuwa ni kipochi changu.
Anadai mama aliyetoweka na mwanawe alifika kwake na mtoto mwingine wa miaka 10 na hata kukaa naye kwa zaidi ya saa 4 na kulazimu kula futari naye.
Nikamwambia a, mi niko sawa. Akainsist kuwa ataninunulia kuku nipike futari, hata yeye anataka kubeba ili asiwe na stress nyingi. So sikuona shida, nikasema hakuna shida. Landlord wetu yafuga kuku, nikamfata nikamwambia tunataka kuku, akasema hakuna shida, ni sawa.
Kupitia kanda ya video ambayo tayari ipo na makachero wa DCI, video hiyo inaonyesha mwendo wa saa 3 na dakika 3 usiku huo, kijana wa makamu alifika na bodaboda na kisha kuanza kuwasiliana na mama huyo kwa simu kabla ya mama huyo kujitokeza na mtoto mchanga pamoja na yule waliokuwa naye awali na kutoweka. Kwa sasa polisi wanamtafuta mtoto Mohamed Taki, huku tayari mhudumu wa bodaboda aliyesafirisha mama huyo akikamatwa. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.